Wakati mwingine tena tunakutana hapa hapa kwenye Mastori with JD na Mr. John Mwonga, na siku leo niko na mgeni ambaye watu wengi tunatamani sana kujua ni vitu gani ambavyo vinahusiana na maisha yake, kwa sababu tumekuwa tukimfahamu kwa vitu vingi sana, hususan kiki. Amekuwa akifanya kiki nyingi sana ambazo tunaziona mtaani, na pia ni mwanamuziki ambaye anafanya vitu vikubwa sana kwenye muziki. Watamani kumjua ni nani? Ni Hamorapa. Hamorapa, inakuwaje mzee?
Yeah, fresh kabisa.
Shwari kabisa mwanangu. Kwanza nimefurahi kupata time ya kuzungumza na wewe pia. Imekuwa muda kidogo hatujakusikia kwenye game.
Yeah, sure.
Sijui kitu gani kimechangia.
Hamna mipango tu.
Mipango tu. Since nimekufahamu Hamorapa, kila siku nimekuwa nikitamani kujua Hamorapa ni nani, kwa sababu mimi nalifahamu tu jina la Hamorapa. Kuna baadhi ya watu walifahamu jina lako kabisa, labda wapi unakotokea, wamekuja kufahamu tu baada ya Harmonize. Hamorapa ni nani?
Hapa. Hapa ni raia tu Tanzania, kijana Tanzania unajua, ambaye kwamba nimezaliwa Mtwara huko kwa kusini. Na halisi Asmani Amari, so kwa hiyo ndio hivyo yani.
Athmani Omari. Kabla ya kuanza kufanya muziki na hizi ishu za kiki kuja kutokea mpaka tumekuja kufahamu kwa ishu za kiki, nyuma ulikuwa unafanya shughuli gani mbali na muziki na hizi ishu zingine?
Kwa kufanya yani kwamba unajua yani hasa baada ya kumaliza shule ni unajua ile lazima ujichanganye kama kijana au sio? Kwa na binafsi nikawa najishughulisha sana na uuzaji wa mitumba.
Sehemu gani ulikuwa unafanyia?
Nilikuwa nauzia mwenge pale sokoni.
Mwenge sokoni. Umesema baada ya kumaliza shule. Shule umesoma hapa Dar es Salaam au ulikuwa unasoma sehemu nyingine?
Nilikuwa nasoma mkoani, nimemaliza nini nikaingia zangu mjini da hapa nini, so kwa hiyo yeah.
Baada ya kumaliza kidato cha nne. Kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka ukaamua niende Dar es Salaam kufanya biashara sasa?
Kiujumla kwamba mimi kwanza faza zangu yuko Dar es Salaam toka hiyo miaka hiyo, au sio? Kwa hiyo ilikuwa hata before ya kumaliza form 4 kuja, yani ilikuwa nakujaga sana likizo, karibia kila likizo ilikuwa nakujaga sana. So kwa hiyo hata nilipomaliza shule pia mimi sikukaa tena hata wiki haikuisha kijijini. So kaja mjini, ndio hivyo tukaanza kujimix na biashara biashara, kunafanya harakati zetu za muziki. Mwisho wa siku ndo hivyo ilivyokuwa mpaka hapa tulipo leo, kila mmoja anafahamu na mimi.
Ni wakati gani ambao Hamorapa ulijitambua ukasema nina uwezo wa kuimba na kufanya kitu fulani kwenye game?
Yani unajua, yani kipindi tunakuwa kuwa ni kwamba unajua tumeikuta Bongo Flava au sio, iko inafanya poa nini, so kwa unakuta tu yani una mapenzi na muziki wa Bongo Flava, unasikiliza Bongo Flava, unaangalia Bongo Flava, unaona. Kwa hiyo pale pale tu yani automatic tu ikaja kwamba baada ya kupenda na nini ukajikuta tu unaanza kufanya fanya mdogo mdogo tangu yani niko shule nini, unajua ile niko maliza shule, kwa unajikuta ile mwisho wa siku hasa zinazidi, unajua, unaona ngoja ni hasa na ngoja nipambane au ni hasa nizame studio na nini ili hadi na mimi niweze kufika au kutoboa. Kwa hiyo unakuwa sasa unaanza kuhasa. Kwa hiyo baada hapo ukaanza kuhasa na nini ile, baada ya kumaliza shule nikaasa ile kamilifu, huku napiga mtumba, huku naingia studio, huku nafanya yani hivyo tu yani.
Mtumba na muziki, unaona kitu gani kinalipa yani? Mtumba ukipiga issue ulivyokuwa unapiga mtumba na wakati huu unafanya muziki, kitu gani ambacho kinakulipa vizuri kweli kweli, unaingiza mkwanja wako unafurahi mwenyewe?
Unajua biashara haijalishi kwamba unafanya biashara gani, tegemea nyakati. So kwa hiyo kipindi mimi nafanya mtumba ulikuwa unanilipa kwa kiasi chake, unajua, ambapo ulikuwa na kwa kipindi hicho ulikuwa unanilipa, unajua. Na hata kama sasa hivi unajua na plan pia nifanye biashara, unajua kama hizo, unajua, kwa sababu hata kama nisipokaa mwenyewe akina uwezo wa kuweka watu nikafungua ofisi nini, unajua, kwa sababu lazima uingize chochote kitu, kwa sababu unajua faida na hasara zake.
Yeah.
Kwa hiyo inalipa, ni inalipa, na muziki pia unalipa, ndo kama hivi mpaka leo tupo hivyo.
Watanzania wengi tumemfahamu Hamorapa kupitia kiki ambazo ulikuwa ukizifanya. Na kiki yako ya kwanza labda unaikumbuka ulifanya kiki gani mpaka ikakutambulisha kwa jamii ukawa viral kila kona?
Ya kwanza kabisa mimi niseme hata hili neno kiki nilikuwa silijui, yani tafsiri yake unajua, yani pia na hii imekuja tu automatic, unajua kwamba kila anachokuwa anakifanya inaonekana kitu huko kinaonekana kiki, unajua ile.
Kinaonekana kituko.
Lakini yani kwa mara ya kwanza kabisa mimi nakumbuka ni hata mwanzo wa kuonekana katika TV na nini, unajua ile, na Kwenye social network kwa ujumla, ambapo sehemu kubwa ambayo mimi nilipata support, unaona.
Mm.
Ilikuwa siku moja Harmonize alikuwa anafanyaga show, kwanza Dully Sykes alikuwa anafanya show pale Nature Club, ilikuwa mkesha wa mwaka mpya, nakumbuka 2016 kuingia na 17.
Mm.
Sasa kwa zetu tu tunajua zile sikukuu lazima
Muibuke.
ibuke, tukaenda tu maisha mimi na wanangu pale, nitoka Vingunguti tukaenda kule.
Mm.
So mwisho wa siku katika wale tu kunaona nio kaa anifahamisha Harmonize Harmonize, unajua.
Ah.
So mwisho wa siku nikapata interview na kipindi cha hiki cha East Africa TV.
Ah.
Kwa nilipofanya ile interview nikaambiwa siku fulani itaruka na nini, so na mimi nikaa hata kwenye TV nikaa na check ile muda, baada ya kuambiwa saa fulani itaruka.
Mm.
Kweli nikaangalia ile mwanzo mwisho interview na nini.
Mm.
So baada hapo mimi nahisi ndo maarufu wangu kaanzia hapo zaidi.
Ndio umaarufu ukaanza. Umaarufu ulipoanza sasa, kwa sababu unajua ulikuwa bado unauza mitumba, ulikuwa bado ni jamaa fulani sio maarufu, ndio umaarufu unaanza. Changamoto ilikuwaje ukiwa kazini sasa? Yani nimeenda kuuza mtumba wangu, oya pamba kali hapa nini, changamoto labda kwa wateja wako, washikaji, changamoto zilikuwepo zozote?
Yeah, mimi niseme kiujumla, unajua mimi nipata management yani kabla ya kuwa maarufu, unajua ni kipindi kile nafanya mtumba na bosi wangu mimi nilimpata mtumbani, unaona.
Mm.
So kuona kuta kabla hata sijafika ile stage ya kwanza kutoka, mimi pale nichacha kuuza mtumba, nikaa niko naye tu dukani kule Kariakoo, unaona.
Oh. Mm.
Kwa hiyo kazi ya movement za kwenda Mwenge, maana nilikuwa nachukua napeleka mzigo Mwenge na nanunulia mtandika kule mtumbani na dani ndio nilikuwa nachukulia.
Aha.
Kwa hiyo zile movement zikakata, nikaa niko busy na nani na bosi kule Kariakoo.
Yeah. Na bosi.
So mwisho wa siku hata nakuja kutoka hivi, kwa hiyo mimi ile Mwenge nilikuwa naendaga tu kama kwa pale washikaji, unajua ile.
Mm. Mm.
Afu kule Mwenge waga mimi ndo mara nyingi waga nafanya mambo ya kama hivi nywele nini, unajua saluni Kwa hiyo waga mara nyingi huwa naendaga kama hivi nywele na nini hivyo.
Yeah, kutengeneza yeah. Yeah. Umeshakuwa maarufu sasa kipindi hicho, video yako imekuwa kubwa mtandaoni. Mapokezi ya Mshua yalikuwaje? Kwa sababu Mshua si mshikaji wako sana tu.
Kila mara mshikaji.
Mapokezi yalikuwaje ya Mshua?
Ni kwa Mshua ilikuwa kama surprise, unajua, sababu hata mimi mwenyewe ilikuwa kama surprise, kwa sababu wala sikutarajia kama nitatoka kwa kiasi kile au nitatoka kinamna hiyo, unajua.
Mm. Mm.
Unajua nitafanya nyimbo, nitaingia studio, nitarekodi, nitafanya video, nitaachia na nini hivyo, nitatoka au nitatoka kihivyo, lakini kaja nimetoka kivingine, unaona, ambapo hata mtu yote hakutegemea, hata mimi mwenyewe sikutegemea.
Mm. Mm. Mm.
So hata Mshua ilikuwa kama surprise, ila alikuwa anajua kabisa anafanya
Oh, yeah. Sasa ndio umetoka, na kitu ambacho kilinifanya nione kuwa una kipaji kikubwa ni kuaminiwa na producer mkubwa kabisa P-Funk Majani. Connection ya P-Funk Majani na Hamorapa ilikuwaje? Yaani ulipataje connection na P-Funk?
connection na P-Funk Majani. Ilikuwa kwamba unajua kipindi kile na kiki, unajua yeye mwenyewe katokea tu akahisi kwamba huyu dogo ana kitu, unaona japo watu unajua watu walikuwa wanachukulia kama ananiziaki, unajua ile sometimes kama kukatisha na tamaa.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Sasa P-Funk akaona huyu dogo ana kitu, haiwezekani watu wanakatisha tamaa watu wanziaki.
Mm.
Kwa hiyo mwenyewe ndo akanicheki, baada ya kunicheki tukaagana pale fresh nini, tukasema tukutane.
Mm. Mm.
Kweli mimi nikaenda studio kwake tukaongea fresh, baada pale ndo tukaanza kazi.
Oh, yeah. Kupigiwa simu na P-Funk. Unajua unaweza ukapigiwa simu na producer wa kawaida mwingine mpya mpya, kwa sababu wewe mwenyewe ni msanii ambaye ulikuwa unawasikiliza wakina P-Funk toka muda mrefu, washafanya ngoma na kina Afande Sele, wamefanya na magwiji wengi ambao kwenye game ndo walikuwa ninaweza kusema ni waanzilishi Bongo Flava. Kutafutwa na P-Funk, wewe hii ulipokeaje kwako?
Binafsi kwanza nilishtuka hapo, sikuamini.
Mm.
Unaona?
Mm.
Yaani kwanza nilipopata ile taarifa na nini, unajua da. Yaani sikuamini kiujumla na nilishtuka, lakini mwisho wa siku nikaona sababu naanza kuonekana na nini. Ngoja tuwasiliane vizuri ili tujue yani kwamba labda lengo lake nini na nini, na kama anavyosema yeye aliamini kwamba na kitu, sio mwisho wa siku ndio maana akaamua kunitafuta ili tuweze kufanya kazi.
Oh, yeah. Umefanya kazi na P-Funk and of course ngoma yako mimi ninafuatilia sana kazi zako pia. Nimecheki kwenye YouTube sana sehemu tofauti tofauti, ngoma yako ilikuwa inapostiwa na watu wengi, the way watu walikuwa wamekupokea, walikupokea vizuri sana. Hata mapokezi ukiangalia views kwenye YouTube inaonyesha watu walikupokea kwa uzuri kabisa. Kazi yako baada ya kutoa ile ngoma, na ngoma ilikuwa ni kubwa, changamoto ile wanasema back, ukishatoa ngoma msanii yoga inakuwa shida kurudi. Sawa?
Yes.
Wewe ulipotoa ile ngoma, ugumu ulikuwa wapi kwenye kutoa ngoma ya pili? Kwa sababu ukitoa ngoma ya kwanza ikiwa kali, kurudi kwenye ngoma ya pili huwa inakuwa shida sana. Wewe ugumu ulikuwa wapi kurudi kwenye ngoma ya pili sasa?
Binafsi niseme kwamba Kwanza ni kwamba unajua kipindi kile naweza nikasema yaani unajua au mtu kama msanii unapokuwa sometimes unajua inaweza ikawa ngoma iko mtaani kubwa afu wewe mwenyewe unaweza usijue. Kwa hiyo sikuichukulia kwamba ngoma kubwa kiasi ya kusema inanishtua au nawaza kwamba nitakuja na ngoma gani nyingine, unaona. Ila ilikuwa tu naamini kwamba nikifanya kazi nzuri itaenda.
Umaarufu labda umewahi kukulewesha, yani ukawa umelewa umaarufu, yani I say unawavimbia wana, oya, anakucheki mwana, inakuwaje Harmorapa, oya, niko busy kidogo nini na nini. Umaarufu fulani labda ushawahi kukujaa ukawa unawadharau mpaka washikaji?
Hapana, miongoni mwa watu ambao mtu ambaye sina dharau au niko poa sana. Unajua sometimes mtu anaweza akanichukulia tofauti kwenye bana anavyoniona kwenye mitandao na nini, unajua. Lakini ukija ukanijua ule uhalisia au uka karibu na mimi ndio utagundua kwamba jamaa ni mtu aina gani. Mimi binafsi hata washikaji zangu najua. Kwanza mimi nilivyokuwa maarufu, nilivyoanza kuwa maarufu pale, kila kitu nibadilisha hadi nibadilisha hadi namba ya simu, kila kitu najua, hadi account ambayo nilikuwa naitumia na nini. So kuona kutakia mimi mwenyewe washikaji zangu ambao najua ni washikaji zangu namba zao nimepoteza, nilikuwa na DM mwenyewe. Unaona?
Oya mwanangu mimi hapa.
Hii namba yangu hii hapo 1 2 3 nini najua zile. Wapo washikaji zangu kadhaa hivi niliwa DM mwenyewe nikatumia namba yangu, basi tukaanza kuwasiliana upya kama zamani nini hivyo.
Watu wengi ambao waga wanaingia kwenye trends za Bongo, tumeona kuna watu wengi ambao inaweza nikawa ni kwa kiki au kwa kitu chochote. Uliona hii issue ya Hamida, kama Hamida angeweza kujitokeza tungeweza hata kumpa uambasada kitu chochote, lakini tumeona kwa Bongo Zozo, tumeona kwa watu tofauti tofauti ambao wakiwa maarufu iwe kwa kiki au kwa kitu chochote huwa wanapata brand ambassador wa makampuni tofauti tofauti. Wewe umaarufu wako ulikuwa mkubwa mpaka watu ambao huwezi ukawazania wanaweza wakamzungumza Harmorapa. Mimi mpaka babangu amewahi kuzungumza, unamfahamu Harmorapa? Nikamwambia yeye anamfahamu, ni jamaa mshikaji wangu pia. Kwa hiyo watu wakiona una uwezo wa kufika sehemu za mbali kuwafikia watu wengi, wanatoaga brand ambassador. Labda kuna kampuni ile imewahi kutafuta Harmorapa mfanye biashara, uwe brand ambassador kampuni yao.
Sawa. Niseme nashukuru Mungu, unajua nishaikuwa brand ambassador kwenye kampuni na pia nishatafuta sana na kampuni nyingi unajua. Ila kwamba unajua sometimes kuna makubaliano mnakuja kupishana hivyo nini.
Kwenye mikataba.
Yeah.
Oh, yeah.
Ila nishaikuwa brand ambassador.
Wa kampuni. Oh, yeah. Kumekuwa kuna mfumuko sana wa vijana wengi ambao wanakuja na kiki. Nakumbuka last time mara ya mwisho ile sisi tunaweza tukaweka kwenye mfumo wa kiki au tukaweka kwenye mfumo gani. Ulikuja kwa Duma na ulikuwa umebebwa na Machela. Ilikuwa ni uzinduzi wa movie ya Duma na ulikuwa ni moja ya watu waliokuwa wamealikwa, si ndio? Ulipofika pale ulikuwa umebebwa na Machela na mabouncer, umekula bonge moja suti, afu una mapiopia ya kutosha nini, washikaji yaani waandishi wa habari nilikuwa naona wakikuhojihoji ulikuwa unawaambia hauko okay. Lakini kuna msanii ambaye amekuja kwa mfumo huo, sio vibaya kama nitamtaja, naweza nikasema kama alicopy style yako, lakini yeye akaimodify zaidi. Yeye amesema amekufa kabisa, Meja Kunta. Baada ya kusikia hii kiki amekuja nayo ya namna ile, wewe kama mtu ambaye tunaweza tukasema rais wa kiki, uliipokeaje?
Da, mimi waga sihitaji sana kumzungumzia, lakini kwamba hata mimi kwa mara ya kwanza niliposikia, nilipopata taarifa ile, kwa hata sikushtuka, wallahi billahi, Mungu shahidi, hata sikushtuka wala nini, unaona, sababu nilipopata taarifa ile nikiangalia angalia hivi, nikaingia kweli mwenyewe Instagram nikacheki, hata sikushtuka wala nini.
Kweli? Ah. Ah.
Mimi nikalala zangu asubuhi nakuja kupata taarifa nyingine, kwa hata sikushangaa, ila in short kwamba unajua kile kitu sio poa sana.
Oh, yeah.
Hata mimi mwenyewe sije kukaa na kufikiria kufanya unaona, kwa sababu vitu vingine unakuwa sasa da, hata Mungu mwenyewe unamkosa.
Kiki ya namna hiyo. Unakuwa unamkosea Mungu. Mwaka 2020 ndio huu umeanza sasa. Labda kwa views yako toka watu wameanza kutoa ngoma back to back, huu ni mwezi wa pili, tunaanza kuuvizia mwezi wa tatu. Labda msanii gani ambaye unahisi huu mwaka toka umeanza amefanya kazi nzuri na wewe mwenyewe uko proud kuisikiliza kazi yake?
Yeah, kiujumla kwamba wasanii ni wengi ambao wanaibuka kila mwaka na kila siku, so unajua kwa huu 2020, unajua 2020 imekuja, yaani imekuja, unajua watu wana vibe, unaona, afu watu wanaachia kazi, so kwamba nilipata baadhi ya kusikia kazi nyingi unajua ambazo zimetoka mwaka huu.
Yeah.
Kama nikimzungumzia msanii ambaye pia ni chipukizi ambaye anakuja pia, unajua lazima pia unaangalia watu ambao anakuja kidogo, anakuwa na spidi zao au unajua bisa hawa pia wanakuwa na kitu, unaona.
Yeah, waga wanakuwa na moto sana. Yeah.
Kwa nikimzungumzia King Mixer, unaona,
King Mixer huyu jamaa namsikia sikia, eh?
unaona, so kwa hiyo unakuta hata mimi nilianza kuambiwa da, kuna jamaa hivi jambili tatu anafanya poa sana, unajua, so nikasema haina noma. So mwisho wa siku kuna ngoma kaitoa King Mixer ambaye anafanya na Mbalulu, unaona.
Nikapata kuisikia kwanza ile ambayo ana Amber Lulu, kwa sababu unajua ukizungumza Amber Lulu unazungumza tayari mtu mkubwa pia, sio?
Yani mtu mkubwa kwenye game.
Kwa lazima unazingatia, ngoja kwa nisikize na yeye amfanyeje humu ndani, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kusikia ile ngoma na nini, na baada hapo nikafuatilia hata ngoma zake ambazo ashazifanyaga nyuma.
Nyuma ya
Nikaona jamaa anajua, jamaa ana uwezo pia, analeta mapinduzi kwenye hii Bongo Flava yetu ya sasa.
kwenye Bongo Flava. Labda King Omixer kitu ambacho umekipenda hasa kwake ni kitu gani?
Jamaa kwanza mmoja ana vocal, unajua.
Ana vocal sana.
Vocal, unajua. Pia unajua hata muonekano, unajua sometimes unajua muonekano unabidi ubebe sometimes, unajua ni sanaa, unajua hata unahitaji kuona muonekano, unajua.
Waga unabeba.
Kwa unapokosa hata muonekano nini. Sio kama usifanye, unafanya kwa sababu ni talent. Unaona, lakini pia muonekano hivyo tuna anafanya poa, na naamini siku za mbeleni atakuwa mkubwa.
Atakuwa mkubwa sana. Okay. Umemzungumzia King Omixer, umezungumzia kazi alizofanya. Labda kwa mwaka huu 2020 una mpango labda kuja kumshirikisha mtu ambaye ni upcoming, mtu ambaye anakuja kwenye game?
Hiyo pia inategemea, unajua kumshirikisha mtu inategemea, unajua sometimes unaweza ukafanya kazi, yani kazi yenyewe inakwambia inabidi ufanye na nani, yani kazi yenyewe inakwambia inabidi ufanye na nani. Kwa hiyo kama endapo itatokea nafanya kazi nikaangalia dai inahitaji hata Chipkizi au inahitaji labda mfano King Omixer, mimi nitamvutia waya kwa sababu ni mwanangu, bwana, 1 2 3, hebu njoo kata kwenye chorus, twende sokoni.
Oh, yeah. Okay. Tutegemee kitu chochote labda kwa mwaka 2020 ngoma, kwa sababu hapo hiyo swali linaweza likaa kwenye mfumo wa namna mbili. Tutegemee kwanza kiki yoyote mpya kwa mwaka 2020.
Kiki zinanifuata. Ikinifuata sawa, lakini tegemee tu kazi hizo vingine hivyo, najua lazima nitafanya.
Umekaa muda kidogo haujaachia ngoma. 2020 labda tutarajie lini utaachia ngoma, kwa sababu mafans lazima wamesha kumisi. Kuna watu wengi watakuwa wanasema Hamorapa, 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 Hamorapa.
Yani kweli napata komenti nyingi sana, mbona kazi, mbona kimya nini, unajua, lakini kila kitu unajua unaenda kwa mipango na nini, so ila kwamba niseme tu kuondoa wasiwasi na ile hofu mashabiki zangu. Unajua mimi ni mashabiki zangu wananipenda sana, sijaiona
Okay, hayo yani kupuuzia nini? Ama hapa nimegundua afu una tattoo. Kwenye tattoo yako labda umeandika kitu gani?
iko wapi?
Una tattoo, una tattoo. Kwenye tattoo yako kitu ulichoandika labda kwenye hiyo tattoo yako.
Haina hata neno,
Kwa nini yani umewekaje? Labda ni tattoo ya aina gani? Ni picha tu?
imechora tu,
Ni mchoro tu. Una maana gani kwako mchoro?
hamna tu, unajua unakuwa na vibe tu sometimes ufanye nini, unajua ile
Kaamua tu uitie tattoo.
utie tattoo, kwa sababu unajua sio kwamba lengo labda tattoo moja, unajua mwisho wa siku unaweza kuja kutengeneza kitu ambacho hata hujategemea.
Oh, yeah. Labda Hamorapa kuna kitu chochote ushawahi kujutia kwenye maisha yako mpaka sasa hivi ulipofika?
Kujutia bado, ila tu kuna vitu sometimes vinakera nini, unajua ile, ila kujutia hivi hamna bado.
Ustaa hujakuchosha?
Sasa nilikuwa nautamani sana, huwezi kusema umenichosha na bado
Kwa hiyo bado unakukomalia.
hauwezi kuachia, unajua, kwa sababu ukiachia inakuwa sio poa, lazima ukaze hivyo tuweze kufika, kwa sababu tunahitaji tufike international, unajua ile
Yeah, kabisa. Kimbele mbele labda unatamani kufanya kazi na nani?
mbele, unajua ukizungumzia mbele,
Yaani kwa level za kimataifa ili uweze kutoka kidunia sasa. Tutarajie unatamani kufanya kazi na nani?
wengi tu ambao wanafanya poa, unajua wako wengi
Wako wengi. Unajua unaweza ukawa una hamu. Mimi hapa labda nikaa nimekaa kwa sababu mimi sio msanii. Kwa hiyo ninavyoanza lazima niwe ninawaza level fulani. Mimi naweza nikakaa hapa nikasema kwa hivi ninavyoanza kuna msanii fulani ni mkubwa, nakuwa nina ndoto za kufanya naye. Labda naweza nikakaa nikasema nataka siku nikipata bahati nifanye ngoma na Mangija. Wewe hapo unaweza kuwa unatamani kwa sababu wewe ni msanii. Sasa saizi hauangalii level za hapa nyumbani sana. Unaweza kuwa unatamani kufanya kazi na msanii wa mbele mkubwa. Unaweza kuwa unatamani kufanya kazi na nani sasa? Wewe kama wewe. Kwa sababu ni wengi ndio, ila kuna mmoja ambaye unasema da, huyu jamaa anatamani sana kufanya naye kazi.
hapo, unajua kumention hivi, unajua inakuwa sound poa
Wanaweza wakukazia wengine.
kwa sababu unajua unatamani na watu kama watu wengi unatamani, unajua, afu pia kama kuna watu pia wanaibuka ghafla, unajua ile kuona kutambao kama unajua sometimes mtu kama anakuwa labda anatoka hivi afu kamotea kwenye ile timing yake, na unakuwa ana lazima ufike sehemu.
Oh yeah. Sasa we ushakuwa brand, unajua Hamorapa. Hujawahi kufikiria labda ukasema Hii Harmorapa nakuwa naonekana bado ninapita kwenye zile zile issue za Harmonize, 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 natakiwa nibadilishe jina. Haujai kufikiria?
Swala la kubadilisha jina, unajua hiyo swala ni zito. Kwa sababu gani? Hata nikisema nibadilishe jina bado haileti maana, unaona? Kwa sababu mashabiki zangu wanajua kama Harmorapa. Unajua tena kutafuta labda jina lingine mpaka walizoee na nini, unajua.
Mpaka walizoea.
Yaani ina maana kama hata nitabadilisha jina, maana zitakuwa tu zile AK zinginezo, unajua. Kama hata sometimes wenyewe wanavyopenda kuniita mfalme wa kiki, unakuta hizo ni AK zingine ambazo ziko mtaani, unajua zile. Kwa kuna majina tu yatakuja mbele, sijui jina lipi, lakini kuna AK ambapo hata mashabiki wanaweza wakazitoa.
Wewe na wewe ni Mmakonde.
Mso Makonde inakuwa
Wewe ni Makua boy.
haina sauti.
Mwenzio Konde boy wa Makua wako na wenyewe Mtwara.
Wako Mtwara kule Masasi.
Masasi. Oh. Harmorapa, mwanzoni mwanzoni wakati tunapiga story uliniambia kwamba issue zako ambazo kabla hujaanza muziki ulikuwa unafanya issue za mtumba, baadaye ukapanda vyeo zaidi ukawa unashinda na bosi ambaye baadaye akawa meneja wako, si ndio? Sasa umeingia kwenye game, ushakuwa star. Mastaa wengi sasa hivi wana biashara zao, wana mishemishe zao kupitia majina yao. Labda Harmorapa, mbali na muziki, kitu gani kingine anafanya?
Unajua yaani kwamba kama nilivyosema awali, unajua siku zote jasiri waga achagi asili, unaona. Kwa hiyo hata ile kipindi mimi natoka na ile biashara ya mtumba, baadaye nikaa niko dukani, dukani pia ni biashara, unaona. Kwa hiyo unakuta sikukaa ile kwa kusema sababu ile nishakuwa Harmorapa, eti nikae tu bila kuwa na mishemishe zingine ambazo zinaweza nikapata pesa, au sio? Sababu huwezi kutegemea kila siku eti pesa ya muziki ndio uishi na nini, unajua. Unaweza ukanunua kitu fulani, mfano ukanunua labda mabajaji kadhaa hapa hapa akaendesha, hapo mwisho wa siku kuna hela ambayo inaingia, so zile zinasaidia mishe zingine, unajua kuna ndugu mnahitaji tupendeze pia, unajua sio hatuwezi kuja kila siku ambao unaweza ukaingiza hela kupitia muziki, unajua ile lazima una michongo.
Lazima uwe na mchongo
Kwa hiyo tunafanya biashara ambavyo so poa sasa hivi kuziweka public, unajua.
kuzionyesha. Oh. Kabla ya kumaliza, labda una neno gani kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia Harmorapa kupitia Mwendokasi TV sasa hapa?
Neno langu mimi bwana, kwa mashabiki zangu anapenda sana ila nahitaji tu support yao. Hii 2020 mi sitaki niongee sana, lakini kazi zenyewe zitaongea.
Kazi ziongee. Oh, yeah. Kwa saizi Harmorapa ajui yeye mwenyewe kiki kama itamfuata au yeye ndiye atazifuata kiki. Anyways, nilikuwa na Harmorapa, tumepiga mastori mob, tumezungumza mambo mengi sana. Kuna baadhi ya vitu kwa hatujui kuhusiana na Harmorapa, na anasema kwamba tumemkumbusha mbali by the way.
Umekumbusha mbali na
Harmorapa ni jamaa ambaye ana inspire vijana wengi. Of course naamini hata wewe mwenyewe utakuwa uko inspired na Harmorapa kwa zile hasu zake. Kuna watu walikuwa hawaamini kama Harmorapa anaweza kufanya vitu vikubwa sana. Kuna watu walikuwa wanamuona Harmorapa kuwa ni jamaa fulani hivi anamchukulia lokoloko. Angalia amefanya kazi na maproducer wakubwa sana. Wewe ni nani ambaye unajiona msanii lakini bado hujafanya kitu chochote kikubwa ambacho tunakitambua? Harmorapa anakwambia mambo mengi yanakufuata mwenyewe. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment. I go by the name JD na hii ilikuwa ni Mastori with JD.